Now, story kamili. Yeah, we got Chin Bees. I'm stepping kwenye refresh. It's been a while kiukweli. Hatujamsikia, hatujakuwa naye pia kwenye refresh, lakini sio mbaya, tupo naye leo na ana majibu ya maswali yetu ambayo tumekuwa tukijiuliza for a long time. Kwa mfano, mwaka jana uliachia kazi moja tu ya Gusa, you know? Ever since umetoka kwenye label yako ya Wanene, ukaachia kazi yako moja ya Gusa, then ukakaa kimya, then umerudi tena this time round umeachia Nasebenza ambayo to kazi yako baada ya Gusa, yeah? Na hii iko chini ya lebo yako ya Bees Gang Entertainment ambayo ni BGE. So kwanza tunataka kufahamu kuhusiana na lebo yako ambayo umefungua, yeah, lakini pia tunataka kujua what happened, mbona umekaa kimya muda mrefu, wachi kazi. Lakini more tunataka kujua kuhusiana na hii Bees Gang Entertainment ina deal na nini, itafanya nini na plan gani kwenye muziki wa Chin Bees and stuff like that.
Kikubwa kwanza mi waga sikurupukagi, unajua, kwa sababu mi najua mafans wangu wanataka nini na sitaki pia mafans wangu wao wananiona same, yani kila siku wanione hivyo hivyo. So na waga najaribu sana kuwa tofauti, kuwapa vitu tofauti at least ili wasiwe bored, wasimchoke Chin Bees. Oh, na pia kama sasa hivi tuna kampuni, Bees Gang ilikuwa ni kitu tu, lakini right now ni kampuni officially BGE. So hiyo ni kwa nguvu yao ambao wananisupport na ndo wanafanya mpaka vitu kama hivi vina happen. So shout out sana kwa watu wote ambao wanamsupport Chin Bees, watu wote wanaisupport Bees Gang. Binadamu kama binadamu lazima uwe una step pia katika maisha, unajua unatoka kwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So mimi mwenyewe nili move on ili pia niweze kuweza kufanya pia vitu vyangu, unajua. So namshukuru Mungu, kampuni hapa sasa hivi BGE, Bees Gang Entertainment, yeah, ipo out right now kama kawaida, lakini sio kwa kumjibu mtu. Yeah.
Sio kwa kumjibu mtu mzee wangu. Haya majibu tunaona tena matusi makubwa sana haya.
Of course, kama video ile pale, video imecost sana, umeona director ametoka nje, umeona ameshoot ile video, ni video kali. So director anaitwa Jordan, ni director mkubwa sana. Na kazi zipo kibao, yani zinatoka. Na ile ni kwa ajili ya Bees Gang. Of course kama ulikuwa una hate inabidi usikilizie kazi kwa sababu kazi zipo kibao kwa ajili yako. Of course kampuni iko na watu, lakini wale waliokuwepo wale ni models tu kwenye video, ni washikaji. Unajua ni washikaji ambao tunajuana, unajua. So tuliconnect tukakutana katika video, kikatokea kitu kama kile. Ila watu ambao nafanya nao kazi ndani ya Bees Gang watu watawajua, umeona. Lakini end of the day mimi ndo niko front kwa sababu BGE, Bees Gang, unajua kampuni iko out, kwa lazima niwe front, niwe responsible na kila kitu ambacho kinafanyika BGE.
Lakini sasa Chin Bees, juzi kuna kauli ambayo uliitoa kwamba haujaona bado msanii wa trap ambaye ameachia kazi number one akakuzidi wewe, especially ngoma yako ya Kababa Ye ambayo na you believe kwamba ndo trap song number one na haijawahi kutoka ngoma nyingine ya trap ikaifunika hiyo. Hebu elaborate, tuelezee kuhusiana na hiyo kauli yako ambayo ulitoa, ulikuwa unamaanisha nini? Because as we know kuna wasanii wengi wanaofanya muziki wa trap na wana kazi nzuri tu ambazo wanaachia. Wewe ulikuwa unajaribu kusema nini au ulikuwa unajaribu kuimply kitu gani?
Mimi sidhani kama ulishasikiaga kama naenda front kumuongelea mtu, na kama tulivyoongea hapo awali, mimi nimekaa karibuni mwaka mzima sijaachia project, so nani alikuwa anamuongelea mwenzake? Hapana, mimi nimeongea fact kwa sababu unajua pia watu wanaongea, umeona? That's why nimekuambia kwamba nilikaa kimya mwaka mzima, umeona? Na still nilivyokuwa nimekaa kimya watu walikuwa wanaongea kuhusu mimi. So mimi nikienda kwenye interview nakuwa naulizwa yale maswali ambao walikuwa wananiongelea wao. Umeshanisoma, maswali inabidi niajibu. Umeona? So mi siwezi nikakaa chini muongelee mtu kwa sababu end of the day mziki wangu na wao watu wengine hata haufanani bro. Yaani ila kama mtu anaweza akaona kama tunafanana aone hivyo, lakini end of the day yani I'm too different bro. Yani niko tofauti sana brother. Yani mimi nafanya game tofauti, nafanya mziki tofauti na watu wengi yani. Yeah bro. Yani hatufanani in short, yani hatufanani yani, yeah. That's why nikasema kwamba unajua kuna watu wengine wanaweza wakaona kama wana trap. No, unajua mtaani watu wengi wana, unajua mtaani kuna talents kibao ambazo watu hawazijui, unajua. So wako ma trappers kibao na watu watawajua kupitia Bees Gang. Au sio? Kwa sababu Bees Gang lazima tutakuwa tuna sign artist, tuta sign artist lakini dope yani ukimsikia msanii ametoka Bees Gang ujue ni dope. Umeona? So hivyo yani I'm do my thing and nafanya yangu bro. Yeah.
Lakini anyways, kutokana na ile kauli yake ambayo alitoa kuhusiana na ngoma yake ndo number 1 na haijatoka ngoma nyingine kali ya trap kama Kababa Ye, we wanted to know ni wasanii gani wa muziki wa trap kutoka hapa Tanzania ambao Chin Bees anawakubali.
Labda nirudi nikawasikilize vizuri. Yeah. Labda nikawasikilize vizuri labda.
Unamaanisha nini hapo?
Kwa sababu mi sisikilizagi sana hivyo, yani nikiona tu mwanzo tu ngoma kepu na waga natupa, so labda nika concentrate kuwasikiliza. Yeah.
Lakini kuna waimbaji wengi sana hapo wanatumia midundo ya trap mzee wangu.
Ndio, lakini sasa unajua kinachofanyika ni nini? Yeah, unaweza ukarap pia kwenye trap na ika make sense. Yeah, lakini ngoja nikawasikilize. Nikasikilize labda unajua ile hivyo. Yeah, ila kuna watu sijui, lakini ngoja nikasikilize. Yeah.
Ila kiukweli hauoni.
Na ndo nataka nikasikilize, afu then tukikutana in next interview nitakujibu nadhani.
Mzee wangu anataka kuniambia hujawahi kusikiliza magoma akina Young Lunya huko, hujawahi kusikiliza akina Conboi huko. No.
Bro, mimi nasikiza watu tofauti sana bro. Mimi nasikiza watu tofauti sana. Umeona, mimi nasikiliza watu wakina Ghana huko, umeona. Lazima nasikiza watu wenye sauce, watu wenye flavor bro. Mtu ambaye unaweza ukajifunza kitu kupitia yeye. Umeshanisoma? Wakina Ghana, umeona, sikiza kina Lil Baby, umeshanisoma. Sikiza watu kibao, wakina Wood Rich Pablo. Umeshanisoma kina 21 Savage. Umeona? Yaani wale watu wabaya yani unajua hivyo. Yaani watu kibao kina NL Chopper, unajua watu kibao yani tunasikiliza bro. Kina Ibugi, yani Wanyamwezi yani hivyo.
Bongo hapo unamsikiliza nani?
Bongo nasikiliza muziki mzuri tu, watu kibao wanafanya vizuri. Wa Bongo wasanii kibao, kwa kina Fid Q wanafanya fresh, wanachana hivyo, nasikiliza pia.